Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sasa na jinsi Bwana anavyonijalia, na huwa nashare neno la Mungu siku ya Jumanne na Jumamosi. Jumanne huwa nakuwa na video ndefu kidogo, tuko katika series ya Mjue Sana Mungu. Kama nao unapenda kumjua sana Mungu, nenda channel ya Binti Sayuni 50. Na siku ya Jumamosi nafanya affirmations, nimeshafanya affirmations nyingi nyingi, na leo tunaenda kufanya affirmation mpya. Hizi affirmations zinatusaidia sisi kujenga imani yetu katika ahadi za Mungu na katika neno la Mungu na kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu. Hiyo inatusaidia sisi. Lakini vile vile tunavyozisema hizi affirmation, tunavyoziaffirm, malaika wako anaisikia. Neno la Mungu linatuambia malaika wanafanya kazi kwa kulibeba lile neno linalotoka kinywani mwetu, wanaenda kulifanyia kazi. Kumbuka na adui vile vile anakusikiliza. Akijua unajua na anaanza kurudirudi kinyume nyume. Umeona? Sasa leo affirmation ambayo tunaenda kuiangalia iko katika kitabu cha Wapilipi 4 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa kweli wote mimi na wewe tutakubaliana kwamba hakuna mwanadamu ambaye ana kila kitu, hayupo, hajawahi kuumbwa, hajawahi kutokea. Kila mwanadamu kuna wakati, at any time in your life, kuna kitu kina miss, kuna kitu unahitaji kuongezewa, kama ni mali, kama ni amani, kama ni furaha, kama ni ushindi, kama ni wokovu, chochote kile, kuna kitu unakihitaji, na hicho kitu kina supplier wake ni Mungu. Tunaweza tukahangaika huko tukatafuta mali kwa nguvu zote na tunaweza tukazipata, lakini kama Mungu hayuko nyuma yake ni bure tu. Itamsaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote na kuipoteza roho yake? Sasa hii affirmation mimi binafsi huwa nikiisema ninapoona pana mapungufu sehemu fulani ya maisha yangu. Kama nilivyosema, naamini mwanadamu na kila wakati nakuwa na mapungufu. Kwa hiyo naweza kusema, na Mungu wangu atanijaza mimi kila ninachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Umeona hapo keywords, kwa kadiri ya utajiri wake. Sasa wewe tafakari, utajiri wa Mungu ukoje? Mbingu ni yake, dunia ni yake, na vyote vilivyomo ndani yake. Ni kitu gani ambacho Mungu hana? Kwa kadiri ya utajiri wake na utukufu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo yule aliyoko nje ya Kristo Yesu, samahani, huu mstari unaweza kuwa hau apply kwako. Kwa hiyo ili na wewe uweze kuwa na hiyo confidence na huu mstari ukakuhusu kabisa, na mimi napenda ukuhusu mstari, inabidi umpokee Bwana wetu Yesu Kristo ili Bwana apate kukujaza mahitaji yako yote, kwa sababu kwa sasa hivi kama hujampokea Yesu unahitaji uzima wa milele ambao bado hujajazwa. Mungu awabariki sana. Ninaomba usubscribe, share, like and comment. Tukutane tena wakati mwingine kwa neema ya Bwana. Amen.